Salimiana, hatujaongea mengi, akasema na mimi, bwana, ninakukaribisha kanisani kwetu. Nikamwambia asante, nikaingia ndani. Lakini mzee akaendelea kuwepo pale nje amekaa. Nikarudi tena nje, akaendelea kusema na mimi. Nikamwambia mzee, hakuna shida, ipo siku nitafika. Akasema bwana, mimi nakukaribisha sana bwana, hii kitu ndio naipata mimi pale, natamani uwe nacho. Siwezi kusema mengi, lakini naamini kabisa utakuja uwe tofauti na hivi ulivyo. Nikamwambia kabisa. Akasema ndio. Nikamwambia sawa mzee, haina shida, tutazungumza. Kipindi hicho hicho tayari mimi katika hali ya mzunguko wa kimaisha ambayo ni ya kimwili, tayari nipo kwenye process zile zile, nikawa ninaamini kabisa, ni kweli ninaamini nikifika katika madhabahu na uwezekano wa kufunguka mimi upo. Lakini nikawa ni mtu nakuwa na wasiwasi, napata yani kama niseme sijui kama kuna nguvu zinakuwa zinashindana, njoo huku utapata msaada zaidi na mambo yako yatakaa sawa.
Wakati huo ukiwa unafikiria na unakuwa na wasiwasi huo, ni vitu vingapi mpaka hapo ulikuwa umeshapoteza? Maana umetueleza kwamba ulikuwa umepoteza biashara. Vipi kuhusiana na familia, kuna chochote ambacho ulikuwa umepoteza?
Ni kweli, yani ndani ya misukosuko hiyo hapo nilishapoteza vitu vya kutosha. Biashara nimepoteza, na nimerudi tena kwenye biashara ambayo ni ya kilimo, nayo tena nimepoteza. Kila nikiingia sokoni hakuna kinachoeleweka, kila nikiingia sokoni hakuna kinachoeleweka. Baada ya kuachana na duka hiyo, ndo nikawa nimeingia katika hizo biashara za kuingia kutoka, kuingia kutoka, lakini zilikuwa hakuna kinachoenda.
Na pengine familia, wakati unatoka Kigoma ulikuwa na familia yote, nikiwa na maana kwamba mke na watoto, na kuna chochote ulipoteza kwa wakati huo kati ya hivyo?
Nimepoteza mke ambaye tayari nilikuwa nikimpenda sana, nilimuona mpenda mno, na tukiwa na familia watoto wawili ambaye nilimtoa kule nikamleta hapa mjini, lakini tangu biashara zinayumba na kuharibika, naye aliumba kabisa. Kwa hiyo kuanzia pale nikawa nimekosa mke, nikakosa biashara, na kila nikifanya kiendi, watoto shuleni, elimu ikawa ni ngumu. Yale matokeo ambayo alikuwa akiwa nayo yakawa yamepotea.
Kwenye kupoteza mke, tufafanulie kidogo kwamba mke alikimbia au pengine ilikuwaje?
Mke alikimbia baada ya biashara kufa.
Sawa, turejee pale kwamba umeshasikia taarifa kuhusiana na uwepo wa mzee wa Yesu, bado unaendelea kutafakari kwamba ni kwa wakati gani nitakwenda. Siku ya kwanza kufika kanisani ilikuwa ni lini na ilikuwaje kama unakumbuka vizuri?
Nimefika hapa kanisani ilikuwa ni mwezi wa kwanza 2022, ndio kwa mara ya kwanza kuja kwangu, na nimekuja nikiwa si hivi unavyoniona. Mimi huyu ni tofauti na nilivyokuja. Kwanza nilikuwa kama babu. Ni kweli umri inawezekana umesogea, lakini sasa umri ulikuwa umesogea, umri nina miaka ambayo sasa ulikuwa inaonekana ni zaidi. Unaweza kujua huyu ni wa miaka 60 au 50 na, lakini ni kijana ambaye bado sijafika huko. Kulingana na hali ya sura na mwili, niseme ulivyokuwa tayari umechakaa. Nilichakaa kweli kweli. Maana ndo nilikuwa nimetoka kufanya matambiko. Sasa matambiko yamenizeesha kwa dakika chache sana. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye sio wa kawaida, yani mbabu si mbabu, sieleweki, sieleweki, yani sieleweki kabisa yani.
Ulipofika sasa kanisani, umeshafika katika hali ya ubabu, mapokeo yalikuwa vipi na hali ilikuwaje hasa?
Nashukuru sana kwa mapokeo niliyopokelewa. Kwanza aliyenileta, narudia tena, Mzee Edward Nyema, Mungu ambariki sana.
Alimtumia kwa kiwango cha tofauti kuniokoa mimi. Maana siku zile zile nikiwa katika hali hiyo, nilikuwa kwenye hali mbaya mno ya kufa. Ndio maana nataka niseme niwaondoe sana watu wenye dhama ya kuweza kufikiri sana kwa habari ya matambiko wala ushirikina. Wanaopenda kushiriki ushirikina na matambiko watambue ile kitu ni mbaya sana.
Kwa nini matambiko yalikufanya nini hasa?
Matambiko ni mabaya kwa sababu mimi nimetambikia nikiamini ya kuwa tayari nimetengeneza msingi wa maisha yangu, yani kwenda kuyafufua yale maisha niliyokuwa nayo. Lakini nilikuwa nimeenda kuongeza matatizo na kifo. Maana nilifungulia mlango wa maadui sasa nao kupata nafasi ya kunipiga vizuri.
Amina. Na sasa mara baada ya kufika kanisani ukafanyiwa huduma, maendeleo unayonaje kwa hivi sasa?
Kwa kweli tangu nafika hapa nimehudumiwa vya kutosha, na niseme huyu Yesu, mzee wa Yesu, aliyesema naye mzee wa Yesu siku moja aliniinua akasema na mimi kwa habari hii ya matambiko, na sikuchelewa kufunguka. Akaniambia tu shughulika kwenye eneo hilo, na nikalishughulikia hivyo lishughulikia, na mpaka leo naendelea kushughulikia, siwezi kuacha, maana ndio sehemu ambayo tayari inapambana na mimi zaidi kwa kupetesha maadui. Ninaendelea vizuri na watoto wanaendelea vizuri.
Unawashauri nini vijana ambao wanakusikiliza na kukutazama hivi sasa kuhusiana na huduma ya Baba Mzee wa Yesu?
Unaponisikia mtu kama mimi ninavyozungumza hii habari, na wewe ni mtu wa matambiko, na wewe ni mtu wa mtaani ambao hujamwamini Yesu wa mzee wa Yesu, tafuta kanisa la House of Prayer popote lilipo, maana linapatikana wilaya zote, mikoa yote, hata kwa gharama zozote ile, uende uweze kufika, na watumishi utakaokutana nao watakachokusaidia, hata kabla Baba Mzee wa Yesu hajasema na wewe, wana kitu kikubwa sana cha kusaidia. Na ukiwa mojawapo kama una vifungo kama hivi nilivyokuwa navyo vya hali ya uchumi na kufuatiliwa na wachawi na washirikina baadhi ambao wanaweza kutuibia nyota zetu, na marafiki na jamaa wanaweza kutuibia ndoa, kuibia hata mali ulionayo, watumishi wapo watakusaidia na utafunguka kama nilivyofunguka mimi.